Inawezekana akaunti yako ya TikTok ipo kwenye listi ya akaunti ambazo zimewekwa na TikTok kwa ajili ya kufungwa siku ya kesho. Sasa kwenye video hii nitakufundisha namna ya kufahamu, je, akaunti yako ya TikTok iko salama au la. Hakikisha unaifuatilia video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini uliza swali lako kwenye sehemu ya comment, like, share video hii kwa watu wengine pia na wenyewe wajifunze ili wasipoteze akaunti zao kizembe kizembe. Haya, twende kazi. Ukishaingia kwenye akaunti yako kama hivyo, utakuja utagusa hivi vimistari vitatu huku juu pembeni, utagusa hapo. Ukishagusa hapo, utakuja kuchagua hapa TikTok Studio hapo. Ukishachagua TikTok Studio hapo, utakuja hapa account check hapo, utagusa hapo. Ukishagusa account check hapo, ita search. Inapo search hapo, inazitafuta account, video zako zote ambazo zipo kwenye account, na ambazo ziko vizuri basi itaziwekea tiki ya kijani, alafu ambazo haziko vizuri itaziwekea alama nyekundu. Wakati akaunti hiyo inaendelea kusearch na kuscan hivyo, fahamu kwamba kama unahitaji kuingiza pesa kwa kutumia mtandao wa TikTok kwa kufanya biashara ya kusambaza bidhaa mtandaoni, hakikisha unanicheki, unaniandikia namba yako kwenye DM, niandikie mahali ulipo na mtaji kama unao. Okay, kama hauna changamoto yoyote kwenye content zako au kwenye video zako ambazo umeziposti, ikishamaliza kusearch au kuskani itakwambia account in good standing. Maana yake ni kwamba akaunti yako haina changamoto yoyote, iko vizuri kabisa. Kwa hiyo kama utakuta maneno tofauti na haya kwenye akaunti yako, fahamu kwamba hiyo ndiyo sababu ambayo inakukwamisha video zako haziwafikii watu wengi zaidi. Kwa hiyo jitahidi fanya hiyo scanning uone kama vile akaunti yako iko poa au vipi.